Ramadhani Mfikirwa, diwani wa kata ya Kibindu.
Changamoto gani ipo ndani ya kata ya Kibindu?
Changamoto katika kata yangu ya Kibindu ni Zigua Forest. Zigua Forest ni changamoto kubwa, wametoa notice ya mwezi wa 4 waondoke pale wale wakulima, na ukizingatia sensa ya mwaka 52 mpaka miaka hii sensa ile ilikuwa ni ndogo sana, wananchi ni wachache. Sasa hivi ni wananchi ni wengi sana, hususan wakulima, kwa maana wanatakiwa waondoke, lakini hii ni kero sana.
Labda ukiwa kama diwani umechukua hatua gani sasa?
Hatua ambayo nimechukua sasa hivi ni nachukua orodha. Orodha najua ni kubwa, nachukua orodha ili nihakikishe niende sehemu husika. Sehemu husika na mazungumzia upande wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wale TFS.
Labda hiyo hali ambayo unaizungumzia ya Uzigua Forest utakuhamisha, labda ni wananchi wangapi ambao wataathirika na hamisho hiyo?
Ni nusu ya kijiji, kila kijiji, mimi na vijiji vinne, ni nusu kila ya kijiji. Kwa maana ni nusu ya wananchi wa Kibindu, zaidi ya wananchi 20,000, kwa maana ni nusu.
Labda weshaambiwa badala ya kuondolewa hapo kuna sehemu ambayo watapelekwa?
Ni tatizo, hapana, hawajaambiwa, na wakiondolewa hapo kwa maana vijiji vinakufa. Kwa maana madhumuni yangu mimi niombe sasa TFS na serikali kwa ujumla, hii iwe ni issue kubwa sana, wahakikishe wananchi wangu wasiondolewe, wapunguze zile ekari, wananchi waendelee kulima.
Unatambua ukubwa wa ekari hizo?
Utaratibu unafanyika, lakini ekari ni nyingi sana ambazo zinahitajika pale.
Nini wito wako sasa kwa serikali?
Wito niombe serikali, waziri wa maliasili alichukulie umuhimu swala hili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata huduma ya kilimo pale.